Mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.
Ya, mambo ni aje? King B hapa, nimekutana na Whozu. Mambo vipi mzee?
Fresh.
Last tulikutana kwenye birthday ya Jux, but then uliwaka sana tukapiga mastori kibao kibao. Hebu niambie kitu gani ambacho kimekusukuma leo kuja kwenye Miss Tanzania mwaka 2018?
Ni mashindano ambayo kiukweli nime experience kuyaona kwenye TV na nilikuwa naangalia sana kwa kipindi nikiwa mtoto mdogo na nini. So leo nimeona nishuhudie mwenyewe, nije nikae niangalie, je, the way inavyoenda, the way anavyoshinda na nini, vitu kama hivyo. So tunatafuta experience ya vitu. So tunaona kila siku tunaona kwenye TV na najua saa nyingine inabidi uje mwenyewe uangalie.
Unajua kuna tunasema hivi, unapoenda sehemu kuna kitu fulani ambacho una wish, yani ukiona kile basi nafsi yako inatakasika. Wewe kitu gani ambacho leo umekipanga ukiona hicho tu?
Mimi nataka nione anayeshinda, je, anapokuwa atakavyo respond akishaambiwa ni mshindi. Then kingine nataka nione performance ya Barnaba, ni mtu ambaye namheshimu sana. Kuna performance ya Ruby, so kuna vitu kibao man. Yaani kuna vitu kibao. Kuna mambo mengi sana kwenye hili tamasha. So yani ni siku ambayo nimeitenga kwa ajili ya kuenjoy. Kwa hiyo ndo siku yangu inaisha hivi. Kesho kanisani.
Kanisani twende mbinguni sasa.
Kesho kanisani tunaenda mbinguni, sababu usipoenda kanisani mwisho wa siku utaenda mbinguni. Alafu mstari nimeusahau.
Whozu. Yeah. Whozu, watu wengi wana wasiwasi. Kanisani unaenda kweli ili kwamba na wewe uende mbinguni au nyimbo tu mzee?
Hapana, kanisani naenda, lakini naenda kwa manati. Lakini inabidi kweli na yani swala lako la kanisani wenyewe umekuja kwenye target nzuri. Mimi nafikiria sana kwanza kwenda kanisani sana. Lakini mtu ambaye anapenda kwenda kanisani, mimi nimesoma seminari, nimekulia seminari. So ni mtu ambaye nimekulia pia kwenye maadili ya kimungu kidogo.
Uendi mbinguni but then kuna kitu gani ambacho pia unaweza ukakitoa next time alafu kinahusiana na masuala ya kimungu Mungu?
Atuone tu, kwa sababu kama ilivyotoka hivi watu walikuwa hawategemei. Kwa hiyo tuone tu, maybe inaweza kutoka kitu kingine, labda wote mnaenda mbinguni. Nataka kaja remix yake. So
Unajua siku ile nilikuuliza sana kuhusiana na Mimi Mars, alafu kuna video clip fulani nilikuona ulikuwa karibu sana na Mimi Mars, ilikuwaje ile?
ni maji. Unaona video wapi?
Vipi mimi mwenyewe nilikushoot nikapost, alafu watu designer wamenituma kwamba nije kinachoendelea katikati yenu sasa hivi tumefika sehemu nzuri sasa hivi.
Nafikiriwa ndugu yangu, lakini atakubali. Kwani yeye nani? Mimi sishafunguka nampenda, so let's see what next manager. Mimi siogopi, nishamwambia nampenda na nilimwambia na yeye kafunguka akasema sijui nini nini nini. Lakini tuone, mimi naendelea kupambana, lakini siku akikubali hata ndo mtajua kwamba mimi nimepambana kweli. Atakoma.
Unajua Mimi Mars nipiganie story. Sababu ambayo aliniambia sitaki kudate na superstar, sitaki anakutana na mademu wengi sana. Uhisi kwamba hicho inaweza kuwa eh? Hebu niambie.
Ngoja tuzidishe mbwembwe kidogo, unaweza kawa ustar lakini ukawa na mbwembwe fulani hivi chumvi chumvi, atakubali tu babu, kwani yani
Hujafikiria kumtumia hata Jux au Vanessa nini ikawa shortcut fulani?
Sio wanaume. Mimi mwenyewe kama naweza kumwambia nampenda, ina maana shida kumpa. Yeye nafikiriwa. Sasa nafikiria au anasemaje?
Yeah.
Sasa nafikiria.
Hivi ulimwambia kwa njia gani? Maybe SMS?
Live babu. Tuko studio, mimi nikafunguka.
Ukamwambia Mimi Mars ya mimi
Na kukubali na kupenda. Sio tongoza fulani sijui na mimi nakupenda. So what next?
ni kwa tena mbinguni.
Eh?
Wewe na mpango kwamba mwafu mwende mbinguni.
Huwa asiende kwa sababu kashanikataa. Ananifikiria muda mrefu.
Enjoy sana.
Tupige story nyingi sana sana, kuna mambo mengi ya kuongelea, kuna vikwazo kwenye mavideo manini, so bless up my nigga.
Asante sana kwa time yako.
Thank you so much.
Sana mzee.
Bless.
Sasa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.